Nataka niwaambie wapendwa, watu wengi hawajafanikiwa, iwe makampuni au watu binafsi, hawajafanikiwa kwa sababu hawajui kuweka akiba. Hapa ndipo penye siri kama unataka kupata uhuru ule tunaozungumza wa kifedha. Nimesema lengo hili ni kukutia moyo ili uwe na tabia ya kuweka akiba bila kuweka udhuru wowote, sababu kuna faida nyingi na fursa zinazotokana na kuweka akiba. Nataka niwaambie wapendwa, lazima tuwafundishe watoto wetu kuweka nini? Akiba. Angalieni mtaala mpya uliotokea sasa hivi wa serikali. Kuna somo la lazima. Hata unapoenda sekondari, maadili itafundishwa, ni somo la lazima. Lakini wameongeza somo lingine la lazima, wamesema kwamba elimu ya biashara. Elimu ya biashara. Wameona sisi tuko nyuma sana. Wakasema kwamba hili somo atasoma kila mmoja habari ya elimu ya nini? Ya biashara. Sasa fikiria, nataka nitafute nijue kwamba mle ndani kuna nini, lakini naamini kabisa watoto watafundishwa namna ya matumizi ya fedha na namna ya kufanya ujasiriamali na kila kitu watafundishwa. Yawezekana pia katika kusave fedha, kwa sababu fursa zipo za mahali pa kuwekeza fedha ukapata fedha. Baada ya kupata elimu hii niliumia sana, kwa sababu sasa baadaye ndio nikakumbuka, kwa sababu Mungu amenipa kwa wakati huu. Niliwafungulia watoto wangu account benki miaka 5 iliyopita, lakini kila nikienda kucheki, mnisamee watu mnaofanya kazi benki, kicheki benki kule hamna hata senti 5 inayofanyeje, inayoongezeka. Hivi mnanielewa manake? Sasa nikaa ninawaza, kumbe kuna mahali ambapo ningekuwa niliweka ile hela. Maana fikiria tu kwa mfano imefika milioni 1, si ndio? Kuna mahali ukiweka fedha itakuwa unazidisha mara 1.3 kila mwaka. Unajikuta baada ya miaka 5 hela ile inaenda karibu milioni 5 na kitu. Ndio maana Biblia inasema wale watu waliopewa talanta walikuwa watatu, au sio? Mmoja akapewa 5, akazalisha zikawa ngapi zingine? 5. Akaja mtu mwingine akapewa 2, akazalisha zikawa ngapi? 4 jumla, si ndio? Kuna mmoja akasema, nilijua wewe bwana wangu mtu mgumu, unavuna usichopanda, nikaenda kufukia, chukua ya kwako. Angalia ile hukumu iliyopita, inamwambia wewe ndugu, hii fedha ungeweza kwenda kuweka kwa watu watoao nini? Riba. Kwa hiyo isibibili, yaani ni kibiblia kabisa. Na mfano walitoa Yesu, au sio? Kwamba ungeweza kuweka mahali ambapo watu wanatoa nini? Riba, ningepata mimi nini? Faida. Alafu anafungiwa asiingie ndani kwa sababu ameshindwa kutumia kile kitu alichopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnaona hiki ni jambo la kibiblia kabisa, habari ya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe sana.